Kutoka Dar es Salaam International Church, kanisa la TAG ambalo linasimamiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Ray Sengenge, leo wakiwa wanaadhimisha kilele cha maadhimisho ya miaka 10 ya kanisa hili zuri la Dar es Salaam International Church, ambapo wamekuwa na wiki ya baraka sana kama wanafamilia wa DIC, ambapo wamefanya mambo kadha wa kadha. Siku ya Jumatano wamekuwa na mocktail party nzuri sana ambayo kiukweli ilikuwa ni ya baraka sana, ilifana sana. Lakini pia watu washirika wa mahali hapa kama wanafamilia wa DIC waliweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki vinywaji na kula pamoja, lakini pia kuweza kuzungumza na kujikumbusha mambo ambayo yametokea katika kipindi hiki cha miaka 10 toka kuanzishwa kwa kanisa hili. Mtazamaji, anayeingia hapa ndiye mgeni rasmi katika tukio hili la maadhimisho haya ya miaka 10, Dr. Lawrence Kameta, askofu wa Mashariki Kati Kusini, ambaye sasa ndo anaingia hapa kwa ajili ya tukio hili la baraka sana ambalo litakuwa linaendelea hapa hii leo. Leo ni kilele cha maadhimisho haya ambapo kwa wiki nzima wakiwa kwa matukio kadha wa kadha ambayo yameendelea. Lakini pia siku ya jana walipata nafasi ya kuweza kuwashika mkono walemavu pamoja na watoto pamoja na wazee. Ni mambo ya baraka ambayo yameweza kuendelea hapa, mtazamaji, katika kanisa hili la DIC. Mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera yuko Pascal Nyamwihula kuweza kukuletea taarifa hizi na matukio haya ya baraka sana ambayo yanaendelea hapa katika kanisa hili la DIC hapa Keko jijini Dar es Salaam.
Moja kwa moja bila kupoteza muda, mkaribishe mchungaji kiongozi.
Na kwa wale wana DIC, miaka 10 ya DIC, miaka 10 ya DIC, Bwana ushindi wetu. Niwakaribishe sana mpendwa mgeni wetu rasmi, askofu wetu wa jimbo hili zuri la Mashariki Kati Kusini, Daktari Lawrence Enos Kameta, pamoja na timu yako iliyokuja nayo, wapendwa baba yetu wa mzee wetu wa imani na baba mzazi wa huduma hii, Daktari Titus Jackson Mkama, pamoja na mama yetu Mary, wapendwa wachungaji mliopo, viongozi kutoka taasisi mbalimbali ambao mmeshafika, wapendwa viongozi, wapendwa wana DIC, mabibi na mabwana, wakati huu asubuhi ya leo ni heshima yangu kubwa sana mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa kutupa fursa ya kuwa na wakati huu mzuri na ibada hii ya shukrani asubuhi ya leo. Kwa kweli lengo letu asubuhi hii ni kumshukuru Mungu, na kwa hiyo pasipo kuendelea kuchukua muda zaidi, niombe tufunike macho yetu ili ni muombe Mungu kwa kufungua, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiye na upendeleo. Bwana, unamtazama kila mtu ambaye moyo wake Bwana ameuelekeza kwako, na ukasimama Bwana pamoja nao na kufanya ukuyatimiza mapenzi yako. Asubuhi hii njema ni siku ambayo tumeitarajia, tumeiombea, tumehangaika Bwana kuiandaa kwa sababu yako Bwana, wala si kwa ajili ya mwanadamu yeyote. Na ni kwa sababu Bwana, tunapozungumza miaka 10 sio muda mrefu, lakini Bwana mtakatifu, katika muda huo ambao si mfupi pia, umesimama pamoja nasi, umetembea pamoja nasi, umetuongoza na kutupigania, umetufanikisha na kutuvusha katika changamoto. Na Baba mtakatifu, hapa tulipo asubuhi ya leo, tuna kila sababu ya kusema asante, tunakurudishia wewe sifa na shukrani, kwa sababu Bwana peke yako unastahili. Basi pokea utukufu, pokea tukuza watu wako siku ya leo tunapoanza ibada hii. Baba yetu Mungu wa mbingu na nchi, jihudhurishe mahali hapa Bwana, kwa sababu ibada hii kwa ajili yako, tendo hili kwa ajili yako, wakati huu kwa ajili yako Jehova, wewe ambaye kutoka mwanzo mpaka Bwana Mtakatifu, naacha mambo yote mikononi mwako katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Basi sisi wote tuseme amen. Amen.
Amen.
Shangilie tena Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Ninaomba tafadhali tukae. Kama ndugu zetu wa hospitali, tumekuwa Ocean Road kwa miaka mingi pamoja na Muhimbili, lakini sasa tumepata partner mpya na ni hospitali ya Keko. Tunaamini kabisa kwamba wapo, na asanteni. Tumeona watu kutoka shule ya Buguruni Viziwi. Karibuni sana watoto wana wajukuu zangu wazuri. Nimejisikia vizuri kuwaona tena pamoja na walimu, karibuni sana. Na karibuni pia watu kutoka gereza la Keko na gereza la Ukonga. Karibuni watu kutoka huduma na watoto wetu tunaoshughulika nao ambao maarufu wanaitwa watoto wa mtaani, lakini sisi tunajua ni watoto tu walio katika mazingira magumu, na kwa kweli wanampenda Mungu sana wanapomjua Kristo. Karibuni wapendwa ambao mmekuja kwa kuona tu kwenye mitandao tuna shughuli na mkaamua kuja, na karibuni wenyeji wana DIC. Hebu mshangilie tena Bwana, na wakati huo nimrudishie sasa shughuli mzee wa zamu kwa ajili ya ratiba inayoendelea. Karibu sana.
Asante sana. Huyu ni mchungaji wetu kiongozi DIC. Tumpatie makofi yake anapoenda kuketi sehemu alipokuwa. Ongeza tena kidogo. Haleluya. Sasa wakati umeketi, kabla sijakusumbua au sijakupa maelekezo yanayofuata, mgeukie jirani yako mwambie umependeza kweli kweli. Hongera, mpe hongera yake kabisa mapema kabla hujasahau, na tabasamu lako zuri, kwa sababu leo tunakamilisha au ni kilele cha miaka 10 ya DIC. Piga makofi kwa Yesu. Sasa mgeukie tena mwambie tunaenda kuanza sifa moto moto. Kwa hiyo ukiambiwa sifa moto moto huwezi ukatulia. Yaani kuna moto moto pale umejirudia. Unatakiwa uchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana tupo. Vijana wa DIC tupo. Ukiangalia kanisa wote ni vijana wa DIC. Kwa hiyo tunaomba kwenye kipindi hiki cha sifa wote tusimame. Pale ulipo wote tusimame ili tuanze sifa hii tukiwa wote tayari, tuko tayari kwa ajili ya kumfanyia Bwana sifa. Na hii ni sifa rasmi ya shukrani kwa Mungu wetu kufikisha miaka 10 DIC. Ukianza kuhesabu ni miaka mingi. 1, 2 mpaka 10 ni miaka mingi. Kwa wakati huu tahesabu mpaka 3. Kabla ya kuanza tutampigia Bwana Yesu vigelegele, miluzi, makofi ya juu, ishara ya kumpa shukrani na kusema asante Yesu, asante kwa kutufikisha miaka 10 DIC. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Hebu mgeukie jirani yako mwambie jina la Yesu ni tamu. Kulisikia, kulibeba, kuishi nalo, kutembea nalo. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Unaweza ukafungua na sisi nyimbo za uzima tele namba 7, jina la Yesu tamu. Kama una tenzi unaweza ukafungua.